Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalam ala sayyidina Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Amma ba'd. Na baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma na amani Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, tuendelea na madarasa haya ya Aqidatul Awami, na sasa hapa palipobakia ni rahisi, yani ni labda tu baadhi ya ibarat tuzibainishe, lakini hilo bakia sasa kwenye ilmu ya kusema ilmu ya aqida, ule ugumu na nini, khalas hapa sasa ushafanya nini, ushakwisha. Na tumefika katika kutaja manabii, kuwataja tu na hapa hatutoeleza sana nabii haraka haraka, hatuelezi sana, sawa, kwa sababu sio mahali pake. Mtu akitaka kueleza sana ataangalia vitabu vya tafsiri, ataangalia vitabu vya qasas, mshasoma qasas. Saidina Ibrahim wamjua sana, Saidina Yusuf kisa chake mwakijua, Saidina Musa mjua. Kwa hiyo hapa ni kuwataja, na labda kama kuna kitu kimoja viwili tutanabahisha tu baadhi ya mambo. Sawa, asema Sheikh rahmatullah alayhi, tafsilu 25 lazim kula mukallafin fahaqiq waghtanim. Haya, hapa ni wajibu kwanza sisi tuamini hawa manabii wote. Lazima sisi tuamini hawa manabii wote. Ijmalan, wewe imani, wewe kama Muislamu lazima uamini kuwa yoyote ambaye ni nabii kutoka kwa Mwenyezi Mungu mimi namwamini. Wako wangapi? Ikhtalafat riwayat. Kwa hivyo sisi hatufanyi nini? Hatuweke hasri. Bora maulama wanasema bora usiweke hasri ukasema manabii ni kadhaa, mitume ni kadhaa. Bora usiweke hasri, usiweke mpaka ukasema ni hivi, hii ndio idadi ya hakika. Kwa sababu riwaya zimekuja zimekhtalifiana, riwaya tofauti tofauti. Sasa sisi tuamini tu ijmalan, lakini hawa 25 hapa ni lazima. Kwambia tafsilu 25 lazim kula mukallafin fahaqiq waghtanim. Ni lazima sisi tuamini kwa tafsili hawa 25 waliotajwa katika Qurani, lazima tuwaamini. Sawa? Tena kwa tafsili. Vipi yani lazima tuamini kwa tafsili? Yani mtu akikosa kuamini mmoja, akikosa kumjua mmoja wao, hukumu yake ni nini? Amekufuru? La, hajakufuru, lakini amefanya dhambi. Na tukisema lazima mjue, maana ya kumjua ni nini? Maana ya kumjua, kauli yenye nguvu, ingawa sio bora, lakini kauli yenye nguvu ni kuwa maana ya kumjua ni lau ikitajwa jina lake, lau likitajwa jina lake, wewe utaweza kusema huyu ni nabii ama huyu si. Sio mfano itajwe Musa, Musa bwana ni nabii, kisha mtu aseme sijui. Yani lau akaambiwa hebu ataje manabii, akishindwa si dhambi. Dhambi ni aje atajiwe jina la nabii aseme huyu si, au atajiwe jina la mtu ambaye si nabii akasema huyu ni. Hapa ndo makosa. Hiyo ndo kauli yenye nguvu katika Ahlus Sunna. Ingawa kuna kauli nyingine nasema la, tukisema kuwa lazima wajue, manake lazima aweze kuwataja wote 25 kwa majina. Tuko pamoja? Haya. Asema lazim kula mukallafin, yani tafsili tafsilu 25 lazim, ni lazima ajue hawa kwa tafsili. Kula mukallaf, kila mukallaf, fahaqiq waqtanim, hakikisha na uightanim. Asema hum Adam, Idris, Saidina Adam wa kwanza, na huyo ndo Abul Bashar, sio? Huyo ndo Abul Bashar. Na wao wanatuambia alipokufa Saidina Adam alimwachia unabii mtoto wake aitwa Shith. Hii imekuja katika baadhi ya hadithi. Shith ibn Adam. Shith ibn Adam pia ni katika manabii, iko katika riwayat sahiha katika hadithi, lakini sawa. Asema Adam, Idris. Baada ya Adam ni Saidina Idris, kisha Saidina Nuh. Saidina Idris ni katika wajukuu wa Saidina Adam. Saidina Nuh amekuja takriban anasema baada asharatu qurun, baada asharati qurun, baada ya karne 10, karne miaka 100.
Miaka 1000.
Kwa Saidina Nuh takriban amekuja baada ya miaka 1000 baada ya Saidina Adam. Baada ya Saidina Adam. Hum Adam, Idris, Nuh, Hud, ma Salih, Ibrahimu, kullum muttaba. Kwambia hum Adamun, Idrisu, Nuhun, Hudu ma Salih wa Ibrahimu kullum muttaba. Kwani kuna wa Ibrahim? Salih, Ibrahim. Sawa.
Saidina Nuh huyu maarufu, Saidina Nuh ameishi miaka mingi, amefanya da'wa na hakuishi miaka 950 bwana.
Miaka ya dawa.
Hiyo miaka ya da'wa. Miaka ya da'wa ndo 950. Yeye ameishi zaidi Saidina Nuh. Sawa? Zaidi ya miaka 1000 wengi katika manasema. Na yeye ndo wa kwanza katika ulul azmi. Yeye ndo wa kwanza katika ulul azmi minar rusul. Si mnajua kuna ulul azmi katika mitume? Naam, ndo bora. Hud, kisha Saidina Hud. Saidina Hud alitumwa kwa nani? Saidina Hud alikuwa katika Waarabu. Alitumilizwa kwa Ad, kaumu Ad. Sisi tumekwenda kwenu eh? Ya salam. Sikia hao. Yaani manake mababu zao walikuwa wamejikafiri.
Asisi
Ya, si wewe mwenyewe ndio umesema.
Yaani katika miji yetu.
Sawa, alhamdulillah sisi tumetumilizwa nani? Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa twende kazi kama manake si wewe waringa manake. Alhamdulillah. Sawa, Hud, Saidina Hud. Saidina Hud kama tulivyosema ametumilizwa kwa kaumu Ad. Kisha asema Saleh, Saidina Saleh huyo ametumilizwa kwa Thamud. Tumilizwa kwa Thamud. Ibrahim, Saidina Ibrahim. Saidina Ibrahim akiitwa Abul Anbiya. Akiitwa Abul Anbiya. Kullu muttaba, manake hawa wote ni wakufuatwa.
Ufatwa
Kisha asema Lutun wa Ismail wa Ishaq wa Ishaq kadha, Yaqubu, Yusufu wa Ayubu ihtadha. Lutun, Saidina Lut. Watu wake ndo wamefanya matendo yani machafu, subhanallah, mpaka baadhi ya maulama wasema mpaka shetani mwenyewe alikuwa tendo ama tendo hili mwenyewe shetani halipendi, subhanallah. Na tuko katika zama ambao watu wanataka haki zao ya kufanya matendo haya, waliyadhu billahi. Na Saidina Lut na Saidina Nuh jamani, walifanyiwa khiana na wake zao, fakhanatahuma, sio fakhanatahuma, yani wale wake zao waliwafanyia khiana, lakini khiana iliyotokewa sio khiana katika irdhi, sio khiana katika ndoa, ni khiana katika da'wa. Tuelewane, sio khiana katika ndoa, ni khiana katika da'wa. Yani wao ndo hawakuamini, lakini sio ama waliwaunga mkono wale makafiri, sio kuwa hawa wanawake walifanya khiana katika ndoa. La, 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 la. Hii ni katika munafirat, ni katika vitu ambavyo ni munafir, yani havipendezi. Mtu awe mke wake amemfanyia khiana katika ndoa, la, hili halipendezi, watu watamwaibisha nalo lile jambo. Tumeelewana? Kwa hivyo maulama wanasema la, si ati ile fakhana tahuma maana yake wamefanya khiana katika nini?
ndo
Katika ndoa. La, ni khiana ya upande wa nini? Wa da'wa. Sawa, la fil irdhi. Asema wa Ismail, na Saidina Ismail. Na asli ni kuwa Saidina Ismail yani mtoto wa Saidina Ibrahim, sio? Saidina Ismail hakuwa nani? Hakuwa Mwarabu asili yake. Hakuwa nani? Mwarabu. Alioa kwa Waarabu. Alioa mwanamke kutoka Jurhum. Wanaita Jurhum. Sasa watoto wao ndo wakawa mustaaraban. Watoto wao ndo wakawa maanake mustaarab maanake ai swaru au ju'ilu araban. Wao sasa wamegeuzwa wakafanya sasa ni Waarabu. Kwa asili yake huyu si nini? Si Mwarabu, sawa? Na wao wenyewe wanasema yeye ndo wa kwanza aliopanda farasi, huwa awwal man rakiba al-khayl. Saidina Ismail huwa awwal man rakiba al-khayl, na yeye ndo alijenga al-Kaaba pamoja na Saidina Ibrahim. Na huyu ndo alifanyiwa mtihani wa kutaka kuchinjwa, inni ara fil manami anni.
adha
Sasa hapa kihakika kuna khilafu, lakini watu wengi lakini sasa nyinyi madamu ni mara ya pili mwasoma kitabu hiki, lazima tuhitaji ile khilafu, haina neno. Imefika kidogo msawa juu. Sasa mujue kuwa kuna khilafu kihakika. Kuna khilafu, baadhi ya maulama wanasema kuwa yule ambaye kwamba amefanywa ile ikhtibari ya kuchinjwa nani? Ni Ishaq. Sawa? Lakini kauli yenye nguvu ni kuwa nani? Ni Saidina Ismail. Sawa? Hata wasiokuwa Waislamu au Wakristo wao wanapenda kusema ni Ishaq.
wanasema
Lakini ni jambo la khilafu, yani si jambo ati lina nini aqida wala nini. Lakini kauli yenye nguvu ni Ismail. Anasema wa Ishaq, wa Ishaq kadha, na Ishaq pia. Yani kadhaa manake hawa pia ni mitume, hawa pia wanafaa kufuatwa, sawa. Wa Ishaq kadha, kadha Yaqub, kadha inakuja baada ya Yaqub, manake kadhalika Yaqub wa kadha mpaka mwisho. Asema wa Ishaq, na huyu Saidina Ishaq ndio manabii wote wa Banu Israili wametoka. Manabii wote wa Banu Israili wametoka kwa Saidina Ishaq.
naam, Yaqub,
Sawa? Asema kadha Yaqub, Yusuf, Yusuf manake ni mtoto wa Saidina Yaqub.
Yusuf,
Yaqub ndo akiitwa Israil. Yaqub illa ma harrama Israilu ala ilikuwa kila kitu, wanyama wote, vyakula vyote, yani wanyama wanaruhusiwa kula isipokuwa yule ambaye Israil amejiharamishia yeye mwenyewe juu ya nafsi yake. Israili ni nani hapa? Saidina Yaqub.
Oh.
Oh, ndio hiyo. Si ndio maana wale wakaitwa Banu Israili?
Ile aya ilikuwa mfano Banu Israili wanajiharamishia.
Israili wewe usikie illa maharama Israilu. Sawa? Saidina Yaqub ndo akiitwa Israil. Na maana ya Israil ni Abdullah. Unajua hivyo. Israil ni hiyo lugha yao, sijui ni lugha ya Kiyahudi. Maana yake ni Abdullah. Isra ni abd, il nafikiri ni Allah. Wallahu a'lam. Wao wenyewe wajua. Ndio maana Jibrail asli ni Jibrail. Unaona? Azrail takuja inshallah. Anasema Yaqub, Yusuf. Saidina Yusuf ndo mtoto wa Saidina Yaqub, kisa chake maarufu. Wa Ayub na Saidina Ayub. La ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Na huyu Saidina Ayub maarufu kwa subra yake. Hey, hey, hey. Saidina Ayub alikuwa ana subra ya hali ya juu. Kana ramzan fi sabri. Saidina Ayub kana ramzan fi sabri. Na kama tulivyotanguliza jamani, hakuwa na yale maradhi ya kukirihicha na kutorosha watu. Lam yakun maraduhu munaffiran, maradhi yake hayakuwa yenye kufanya nini? Kufukuza watu. Wengi husema maneno ambayo hayasihi. Bali hizi ni katika viswa vya nini? Vya Israiliyat, vinaitwa Israiliyat. Sawa? Anasemaje? Wa Ayubu ihtadha. Na Ayub ihtadha maana yake ihtadha nini? Maana ihtadha?
Iko
Ha? Maana ihtadha nini? Ha? Umesema nini? Uropo kwa watu maskini kijana.
ihtadha biminira.
Ihtadha ay sara ala minwali man sabagahu. Yani ametembea ile ile, amefuata kama wale waliopita.
Yaani wamefuata manhaji.
Ihtadha, sawa? Amefuata manhaji ya wale waliopita. Sawa? Shuaibu, Harun, Musa wal Yasa. Shuaib, Sayyidina Shuaib huyu alitumilizwa Madian. Huyu alitumilizwa Madian. Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam amemwitaje? Amemwita khatibul anbiya. Kwa Sayyidina Shuaib ni khatibu wa nani? Wa manabii kwa fasihi. Harun, Sayyidina Harun ndugu yake Sayyidina Musa. Wanasema yeye mwenyewe takriban alikuwa miaka 3 mkubwa wa Sayyidina Musa. Wa Musa na Sayyidina Musa wal Yasa na Yasa. Dhulkifli, Dhulkifli Daudu Suleiman taba. Dhulkifli, Sayyidina Dhulkifli katika manabii. Yasa na Dhulkifli hawa ni katika manabii wa Banu Israili pia. Daud, Sayyidina Daud maarufu. Huyu Sayyidina Daudi wanasema ndio wa kwanza aliotengeza dir'i. Unajua dir'i? Zile nguo za kivita. Yeye ndo wa kwanza aliotengeza nguo za kivita. Na alikuwa wanasema wenyewe katika baadhi ya riwaya zimekuja kuwa alikuwa kila siku akihitimisha Zaburi akisoma. Kila siku akihitimisha. Sawa? Suleiman. Mwenyezi Mungu asema wa alanna lahul hadida.
Hadid.
Hebu nitaka msome aya kabla yake.
An'mal sabiqat
Sawa. Yani wa alanna lahul hadida maana tulimlainishia nini?
Hadid.
Tulimlainishia chuma ikawa inalainika kwenye mikono yake. Sawa, almuhim Suleiman. Saidina Suleiman mtoto wa Saidina Daudi, sio? Yeye Saidina Suleiman amerithi nubuwa na akarithi ufalme pia. Amerithi nubuwa na akarithi nini? Gum. Amerithi nubuwa na akarithi pia ufalme. Saidina Suleiman. Suleimanu taba, yani manake Suleiman amekuja baada ya hawa. Sawa? Sawa. Anasema Suleimanu taba, Suleiman akawafuata hawa. Anasema Ilyas, Yunus, Zakaria, Yahya, Isa wa Taha khatamun daghayya. Ilyas, Saidina Ilyas katika manabii wa aitwaje wa Banu Israili pia. Na huyu inasemekana kuwa, ukisema inasemekana manake ni kauli ambayo labda si sahihi, yani haijaja katika hadithi sahihi. Haya, inasemekana kuwa huyu aliinuliwa mpaka mbinguni na akauawa kule, yani moyo wake ukachukuliwa kule. Saidina Ilyas, sawa. Yunus, Saidina Yunus maarufu.
Na Saidina Yunus ni katika manabii ambao bakhti yake umma wake walipoelezwa dawa walikataa, wakapinga. Si akaliwa na tewa. Unajua tewa ni nini? Nyinyi binadamu tu mwajua ameliwa, mimi nimesema jina hapa mkajua. Haya, twende twende. Ameliwa na tewa huyu, lakini watu wake kule walibadilika bwana, wakakubali, wakasilimu, wakaingia katika tauhidi. Kwa sababu gani? Chuma kiliwapa alama mzee, sio waliona adhabu. Chuma kiliwapa alama, aliwaambia bwana, angalia, astaghfirullah, yani si chuma, haifai, nabii haifai kuitwa. Yani Saidina Yunus aliwapa alama, akamwambia mtaona hivi siku ya kwanza, mtaona hivi siku ya pili, wale wakaona hivi siku ya kwanza, hivi siku ya pili, wakajua hey, adhabu hiyo yaja, wakasilimu. Alhamdulillah, bahati yake ni katika watu ambao watu wao walirudi kwa Mwenyezi Mungu. Saidina Yunus, Zakaria, kisha Saidina Zakaria maarufu, Saidina Yahya, Saidina Zakaria na Saidina Yahya maskini wote waliuawa, wote waliuawa. Saidina Yahya maskini kuuawa kwake aliingia katikati ya mti akauawa.
Yahya.
Aliingia katikati ya mti akauawa, akakatwa hivi na msumeno. Mpaka katika baadhi ya riwaya anasema alipoanza kukatwa akaanza tu kutoa sauti hivi. Mwenyezi Mungu akamwambia nyamaza. Ukinyamaza utume wako unabaki. Ukitoa sauti huna utume. Akanyamaza, akastahimili. We subhanallah jamani. Saidina Yahya. Na aliuawa kwa sababu gani? Subhanallah, angalia ushetani wa wanawake. Angalia ushetani wa wanawake. Mwanamke, mke wa mfalme tu. Mke wa mfalme alimwambia mfalme, mimi nataka kichwa cha yule Yahya.
Mke.
Mke. Mfalme naye kwa ajili ndio hivyo, hana imani na nini na nini, akaamrisha aende kauawa. Maskini. Alhamdulillah. Akaenda akaingia katikati ya mti kimeujiza. Akaingia katikati ya mti kimeujiza. Lakini shetani ni nani? Shetani akamfuata, alipoingia akavuta nguo mpaka nje ya mti. Yaani ikawa nguo, alama ya nguo imebaki nje ya mti. That's what shetani akawafuata wale akamwambia, huyu hapa ameingia hapa ndani. Ni ukateni huu mti mtamwona. Wale wakasema mambo gani? Akasema siuone hii nguo yake. Wakaamini nini? Watu hawamwamini Mungu, waamini mtu ameingia kwenye mti. Subhanallah. Lakini inadi Banu Israili. Yahya, Isa, Saidina Isa خلاص maarufu. Na Saidina Isa alikuwa na miujiza mingi jamani. Hey, Saidina Isa alikuwa na miujiza mingi. Mpaka manake alifufua mtu. Saidina Isa amefufua mtu. Amepoza watu macho. Subhanallah. Wa Taha, alikuwa Saidina Isa akiwaambia wale wenzake. Hata tangu bado wakiwa watoto, awaambia wenzake, nyinyi nyumbani mnkula hivi, nyinyi nyumbani mnkula hivi, nyinyi nyumbani mnkula hivi leo. Subhanallah. Bila kuambia. Asema wa Taha, Taha hapa anamaanisha Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na yeye ndo afdaluhum. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ndo afdaluhum. Wa Taha khatamun, yeye ndo khatamun nubuwa. Da'a ghayya, wacha alghay bimaana ad-dalal. Alghay bimaana ad-dalal. Fada'a ghayya yani wacha upotofu, wacha dalal. Sawa. Kuna baadhi ya watu ambao yani maulama wamekhtalifiana, je, ni mitume au si mitume? Mfano Uzair, Saidina Uzair, Saidina Dhulqarnain, Saidina Al-Khidr, Saidina Luqman. Nini? Si Saidina Al-Khidr ama? Al-Khidr.
Ya Khidra Musa.
Kwani kuna mwingine? Mimi namjua. Oh, mwingine na? Wamekhtalifiana maulama, je, hawa ni Waislamu ama astaghfirullah. Je, ni mitume au si mitume? Na wallahu alam, yani kauli yenye nguvu wallahu alam ni kuwa wao hawakuwa nani? Hawakuwa mitume. Wallahu alam. Yeah. Asema alayhimus salatu wassalamu wa alihim madamatil ayamu. Alayhimus salatu wassalam wa alihim, yani swala, yani rehma na amani ziwafikie hawa, wa alihim na ali zao, madamatil ayamu. Aliposema pale madamatil ayamu, yani madamu siku zinaendelea, madamu siku zipo. Mwenyezi Mungu aendelee kuwaswalia kutoka. Hawa ndo mitume. Mitume 25 hawa ni lazima jamani tufanye nini? Tuwajue. Sawa? Tamam. Kisha ataingia kwenye inaitwaje? Al-Malak. Al-Malak. Hapa pia ndio yuanza samiyat.
Tuingia kwenye nini? Sam'iyat. Asema wal malaku, tulisema sam'iyat ni vitu ambavyo havithibutiki kwa akili, sio havithibutiki kwa akili wala kuona, ni vitu ambavyo unafanya nini? Unaambiwa,
Unaamini
lazima uamini. Sawa, atataja baadhi ya vitu yeye. Ameanza na malak, lazima sisi tuamini malaika jamani. Asema wal malaku alladhi bila abin wa um la akla la shurba wala nauma lahum. Wal malaku, na malaika, alladhi bila abin wa um, ambao kwamba hawana baba wala nini, hawana mama. Wala la akla wala hawali wala la akla la shurba wala hawanwi wala nauma lahum, wala hawafanyi nini, hawalali. Wao si wanaume, laisu dhukuran wala inathan, wao si wanaume wala si wanawake. Na mwenye kusema kuwa wao ni wanaume hukumu yake nini? Ha? Ajalu almalaikata
الذين هم عباد الرحمن إناثا،
ajalu
الملائكة الذين هم عباد الرحمن إناثا شهدوا خلقهم.
inatha, wao wamejalia kuwa hawa ni wanawake. Ashahidu khalqahum, je, walishuhudia kuumbwa kwao? Mwenye kudai kuwa malaika ni inath. Jamani, hapa sisi tunasoma qaid muhimu sana, masala ya kaannaha masala basita jiddan, lakini uhakika mambo ni masala khatira. Yoyote mwenye kusema kuwa malaika ni mwanamke basi amekufuru, lakini yoyote mwenye kusema malaika ni mwanamume hajakufuru, amekuwa fasik. Kwa nini?
Mwanamke
We.
ha
Yani hiyo tu ndo ati tumkufurishe
inakuja waid Qur'an na dhukur
wapi? Kwa sababu mwenye kusema kuwa wao ni wanawake, imekuja nasi kwenye Qur'ani kuhusiana na wanauke kuwa wao si wanawake, sawa. Lakini kuhusiana na kuwa wao ni dhukuru, wao ni wanaume, hii imekuja wapi? Kwenye hadithi. Kuwa wao si wanaume, hii imekuja kwenye hadithi. Hapa kaida ambayo nataka kuifikisha, mwenye kupinga Qur'ani direct ndo si Muislamu. Sisi kazi yetu sio kutoa watu katika Uislamu, kitu kidogo kafiri, kitu kidogo kafiri. Tuko pamoja? Na nakwambia haya masala ni basito, utasema mwenye kusema, lakini ndo usome mwanafunzi.
pamoja
Mwenye kukataa kitu mutawatir, maalum min ad-dini bidarura na mutawatir, huyo ndo anakufuru. Sawa? Lakini mtu akipinga hadithi ambayo ni sahihi, angalia ni nini? Ni sahihi, akaipinga hadithi, tuombe huyu ni fasik, hajakufuru.
sahih
Tuko pamoja? Khalini ubayin shay'an. Mara nyingine sisi twasingiziwa. Nakwambia watu hawataki kusoma madhehebu yetu sawa sawa. Ashaira watu hawataki kusoma, wao kazi yao kulopokwa tu. Utasikia wao wasema ati kuwa sisi hatuchukui ahadith ahad. Kitu chochote ahad hatuchukui. Ahad ni nini jamani?
Kando na
Ahad ni kando na nini? Barakallahu fika. Sasa utasikia wao wasema oh, waitwaje wale? Maashaira na Maturidia hawachukui ahad. Angalia wanavyotudanganyia. La, si yani hatuchukui ahad katika aqida, wanamaanisha hivyo, wanasema hivyo. La, si ati hatuchukui ahad katika aqida. Ukisikia hata ukiona kwenye vitabu, hata vitabu ambavyo vimeandikwa kuwa havichukuliwi ahad katika aqida, maana yake maana huwa mashurah na wale ambao wamekuja wakati ya hasha wanaweka taaliki na wanabainisha. Tukisema ahad hazichukuliwi katika aqida, maana yake ni hivi kuwa mtu hakufurishwi kwa kukanusha hadithi a.
أحد
Tumeelewa? Nataka tuelewane sawa sawa hapa. Hadithi hata kama iko kwenye Bukhari sahihi kabisa, madamu ni ahad, mtu akiikanusha tutamwambia bwana huyu si kafiri, ni nani? Ni fasik. Tofauti na atakaye kanusha kitu mutawatir, fahadha kafir. Tuko pamoja? Sasa ukisikia utaona watu wanatusingizia, oh bwana wale huwa hawapendi kuchukua ahadi. Jamani, kama ingekuwa hatuchukui ahadi tungethibitisha aitwaje? Tungethibitisha sisi haudhi. Taban haudhi ile takriban ni kama mutawatir, lakini tungethibitisha shafaa ya pili na ya tatu na ya nne ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, tusingethibitisha shafaa ya kwanza tu, ile ashafaa al-uzma, ile ndio imekuja kwa hadithi mutawatir, lakini shafaa zote zilizobakia imekuja kwa hadithi aha, ndio hadithi ni sahihi na sisi
tisha
tunazithibitisha. Tuko pamoja? Sisi tunathibitisha karama. Karama zimekuja kwa dalili ahad ama zimekuja kwa dhanniyati. Lakini mwenye kupinga karama, mwenye kusema hakuna karama, sisi tumuita kafiri. Mwambia la, huu ni mubtadi, yani fasik. Nataka tuelewane jamani.
Haya masala inaitwaje? Si dakika, lakini tu ujue si dakika vile, yani inafahamika, ujue tu kwa nini tu. Maanake utakuja kusoma sehemu nyingine, nafikiri tutakuja kusoma hapa hapa kama tutamtaja Saidina Abubakar. Mwenye kumkataa Saidina Abubakar kuwa ni sahaba, man ankara suhbata Sayyidina Abi Bakrin kafara, wa man ankara suhbata bagiyata sahaba fasaqa. Kama ni masahaba ambayo imekuja kwa inaitwaje, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, imekuja kwa hadith ahad. Ukikataa usahaba wake basi wewe mtu ni fasik. Lakini mtu akikataa usahaba wa Saidina Abubakar amefanya nini? Amekufuru. Lesh? Idh qala li sahibihi la tahzan. Mwenyezi Mungu ameweka kwa nafsi ya Qur'ani kuwa huyu ni sahibi yake Saidina Abubakar peke yake. ليش لماذا تفرقون؟ نفرق لأن هذا جاء بالنص المتواتر. Tuko pamoja?
Pamoja.
هذا مهم جدا. هذا تمام. هاي يقول الشيخ والملك الذي بلا أب تمام، هؤلاء خلقوا من نور، الملائكة خلقت من نور، سوا لا إله إلا الله محمد رسول الله، وهم معصومون ولا إيش يسمى لا يعصون الله ما أمرهم. وسيأتي إن شاء الله في الدروس القادمة يعني تفصيل بعض هؤلاء الملائكة. Lazima sisi tuamini wote kijumla, wama ya'lamu junuda rabbika illa hu. Hawajulikani idadi yao, sisi hatuwajui, anayewajua ni Mwenyezi Mungu, lakini kuna baadhi yao lazima tuwajue. 10 ni lazima tuwajue, ndo atakuja hapa tafsilu ashri minhum Jibrilu, inshallah itakuja katika madarasa yanayokuja. Wa sallallahu ala sayidina Muhammad an-nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillah awwalan wa akhira. Sa'altu.